Naam, hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na changamoto mbalimbali zinazokukabili. Karibu katika Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Ungana nami katika simulizi nzuri yenye visa na mikasa ya kusisimua na mapenzi. Simulizi inayokwenda kwa jina Nilimuoa Muokota Makopo Bila ya Kutegemea. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri. Karibu na ungane nami. Nilikuwa napitia maisha ya tabu sana katika mahusiano. Mara nyingi pindi nilipokuwa nikianzisha mahusiano, nilikuwa sifiki malengo yangu. Jina langu mimi ni Edwin. Nilikuwa na kazi nzuri. Nilikuwa ni meneja wa benki. Nilikuwa nikiishi Mbezi. Mwanzoni nilipata mwanamke mmoja. Alikuwa mzuri mno na alikuwa na sifa stahiki za kuwa mke wangu. Unajua kuna mtu ana mwanamke ambaye ukimuona yule mwanamke unasema huyu mwanamke kwa kweli wanaendana. Alikuwa akiitwa Monica. Monica alikuwa miongoni mwa wanawake walioweza kuuteka moyo wangu. Hakika nilikuwa nimevurugwa mno kwake. Yaani sisikii wala siambiliki. Hakika nilikuwa nimevurugwa juu yake kwa mahaba mazito aliyokuwa ananipatia, hususan kwa uzuri aliyokuwa amebarikiwa na Maulana. Nilikuwa tayari kumpa chochote kile alichokuwa akikihitaji ili tu nipate kuona furaha yake, kwani furaha yake kwangu ndiyo ilikuwa kila kitu. Nilikuwa nampenda kuliko chochote katika maisha yangu. Hakika nilikuwa dhaifu sana kwake, na alikuwa analitambua hilo ya kwamba mimi kwake ni zoba, na nilikuwa nikimng'ang'ania kama nzi kwenye kidonda. Hakika aliniweza na nilikuwa sifurukuti kwake, hususa tukiwa kitandani. Aisee, alikuwa na makusudi mno. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimetoka kazini nikiwa nimechoka sana, nikafika na kuoga ili niweze kutoa uchovu. Nikaingia zangu bafuni, na nilipotoka kuoga basi nikajitupa kitandani nikiwa sina hili wala lile. Kumbe mwenzangu alikuwa kwa ndani pale pale amejitega akiniangalia, na alipoona nimejitupa nikiwa mtupu, basi nilishtuka baada ya kuhisi kitu kama kimiminika kikiwa kinatiririka kwenye sehemu zangu za siri. Basi nikashtuka na kujiuliza ni kitu gani hiki? Kumbe ilikuwa ni asali alikuwa ameiweka Monica baada ya mimi kujitupa pale kitandani. Na baada ya kuangalia vizuri, ndipo nikamwona Monica amepiga magoti na kuimiminia ile asali akiwa amevalia bikini. Nilizidi kuchanganyikiwa baada ya kumuona, maana alikuwa anajua udhaifu wangu fika, hususa lile umbo lake. Hakika hapo ndipo nikamkumbuka kaka Harmonize ya kwamba wanawake wenye shepu nzito huwa anavurugwa, na udhaifu wake mkubwa yeye ni mizigo. Wanawake wenye shepu maridhawa. Hakika nilizidi kuvurugwa baada ya kumuona Monica akiichukua koni yangu ya Bakhresa na kuanza kuimung'unya na kuilamba vizuri. Hapo ndipo nilipozidi kuchanganyikiwa, kwani huo ndio ulikuwa udhaifu wangu mkubwa. Nilijihisi kama nipo peponi vile aisee. Lakini ghafla nilihisi kama mtu getini akiwa anagonga. Ni misri ya mtu aliyepatwa na matatizo akihitaji msaada. Nikiwa najifikiria kutoka, kumbe mwenzangu naye Monica alikuwa amesikia ile sauti. Niende nje nikaangalie kuna tatizo gani. Basi nikatoka mkuku mkuku na kuelekea getini kwangu. Na nilipofika pale getini, aisee, sikutegemea kile nilichokiona. Na nilianza kujilaumu sana kwa nini nilitoka na kumwacha utamu wangu akiwa peke yake ndani. Nilishtuka baada ya kumuona mwanamke mmoja akiwa amevalia nguo zake chafu chafu, Mkononi akiwa ameshika fuko lenye michupa chupa. Ndipo nikamuuliza ya kwamba, samahani dada, una shida gani? Samahani sana kakaangu, tafadhali kakaangu, nina shida ya machupa, kama utakuwa nayo tafadhali kakaangu, naomba unisaidie nipate hayo machupa, walau nipate kula chochote kitu kakaangu. Toka asubuhi sijala kitu chochote kile, wala kutia chochote kile tumboni mwangu. Naomba unisaidie ili nipate kutia chochote kitu tumboni mwangu. Nilishtuka sana baada ya kumuona. Ndipo nikamuuliza, maana hali aliyokuwa nayo na nikimwangalia vizuri na kwa undani, hakika alikuwa hafanani hata kidogo. Alikuwa anaonekana kama vile ni mtu mwenye matatizo, maana alikuwa ni mzuri mno. Basi nikamuuliza, dada, una shida gani? Na kwa nini unafanya kazi hiyo? Una matatizo gani? Samahani kakaangu, naomba unisaidie. Kama kutakuwa kuna uwezekano, naomba unisaidie. Ni historia ndefu sana kwenye maisha yangu, lakini yote kwa yote ni vyema kumshukuru Mungu, hivyo naomba unisaidie. Ndipo nikashtuka baada ya kuguswa bega, na nilipogeuka aisee, nilichanganyikiwa kumuona. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Usikose muendelezo wake wa sehemu ya pili. Je, Edwin alimuona nani mpaka akashtuka namna hiyo? Na ni nini kilichoendelea pale? Usikose. Langu jina ni Mr. A Romantic. Ungana nami muda na wakati mwingine